Hapana, usifanye. Nafikiria ungepunguza kiasi kidogo cha hasira. Kama adui unaweza kumuua kwa asali, haina haja ya kumpa sumu. Kuwa na kiasi, kwa maana baada ya haya maisha duniani kuna hukumu. Alafu na wewe nisikize, haimpi mtu sifa kujionyesha kidume mbele ya mwanaume mwenziwe.
Mambo kaka.
Mambo.
Safi, karibuni.
Asante.
Tulikuwa tunamuulizia Molly. Vipi, tumebahatika kumkuta?
Ndiyo, subirini niwaitie. Molly! Molly!
Abe kaka.
Kuna wageni wako nje.
Sawa, nakuja. Mambo zenu? Poa. Karibuni mkae.
Mbona umejifungia ndani? Vipi, kwema kweli?
Hamna, nipo sawa. Alafu na nyinyi hamwezi maliza siku bila mimi. Imekuwa bahati mmenikuta, maana baadaye ningewafuata.
Kwani una mazuri gani uliotuandalia?
Kwa kweli naona aibu kuambia.
Molly, nani wa kumwonea aibu kati yetu? Hebu tuambie bwana.
Hivi unamkumbuka yule kijana aliyeniita ile siku?
Ndiyo, yule mtanashati sie?
Huwezi amini, leo tumekutana tena.
Ehe.
Mbali na mvuto wa sura yake, yule kaka ana maneno matamu balaa.
Wow, alafu ikawaje?
Alikiri hisia zake kwangu na kwa maneno yake matamu yaliyonifanya nishindwe kabisa kumtazama. Siwafichi, nilishindwa kabisa kumkatalia.
Unamaanisha ulimkubalia?
Bila shaka nilikosa sababu ya kumkatalia.
Ah.
Oe Aris, unamuelewa kweli huyo? Maana tangia alipofika hapa anaonekana mwenye furaha sana.
Kweli, na hii ndo mara yangu ya kwanza kumwona analitangaza tabasamu lake hadharani namna hii.
Oe, msipate shida kuitafuta siri ya tabasamu langu.
Tuambie basi.
Sikilizeni, mtu ni mwakula wala sio maneno. Hamwezi amini Molina amenikubalia, hivyo mimi nakwenda kuwa mume wake mtarajiwa.
Ah, kweli kaka?
Ah, kweli kaka. Hongera bro.
Mdogo wangu, acha ujinga, na sitosita kuivunja ahadi niliyompa mama kuwa nitakulinda na kusimama na furaha yako daima.
Samahani kaka.
Najua kuwa upo kwenye mahusiano na tayari yeye amekuaminisha kuwa anakupenda kwa dhati, ila sisi ndo wanaume na hatuaminiki kamwe kwenye mapenzi. Nakwambia hivyo kwa kuwa mimi pia kakako ni mwanaume.
Hoteli penzi limekithiri, umeteka akili, umenieka rohoni, halafu tali sitaki tena wa pili, nakupenda kiukweli, usije rehani. Penzi limetaradadi, wasopenda wape pole, nimeonja utamu sukari, umenizima kelele. Maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaonaje? Asali utamu wako umeka rohoni, yangu dozi nikukosea nini zikwe? Na kama moja basi niwe mbili, oh. Uendapo yani nitafollow, oh. Kitaka kodo na kupatia.
Mimi si nilikuonya kuhusu dadangu?
Ila kaka, nampenda na yeye ananipenda pia.
Kimya wewe, sipendi uniingilie kama ninaongea. Sikiliza wewe, usitake kujua upande wangu wa pili.
Kaka.
Tuondoke.
Penzi limetaradadi, wasopenda wape pole, nimeonja utamu sukari, umenizima kelele. Maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaonaje? Asali utamu wako umeka rohoni, yangu dozi nikukosea nini zikwe.
Hey sister, mbona kama unalia?
Nini mbaya? Hebu nyamaza basi.
Kaka Alfa alinikuta naongea na mchumba wangu, na sasa hataki niwe kwenye mahusiano. Na hivi karibuni nilipanga kuja naye ili nimtambulishe kwenu.
Unasemaje wewe? Hata mimi sikubaliani na wewe. Kwa umri gani ulionao hadi uwe kwenye mahusiano? Ama huoni juhudi za kaka anavyokuhangaikia ili usome na uje upate maisha bora? Ama shule hutaki tena?
Kaka, nilijua ungekuwa upande wangu, kwa maana wewe ndio unaelewa sana hisia zangu, ila naona mmedhamiria kuninyima haki yangu kama mke. Sasa kamwambie na huyo mwenzio, mimi nitaolewa.
Eti unataka ndoa? Haya, acha tuone.
Oi, vipi?
Safi.
Vipi, uko sawa kweli? Mbona umejikunyata hivyo kaka?
Hamwezi amini jamaa. Kakake na Molly anakataa kabisa mimi kuwa na dadake. Na siwafichi jamaa, mimi kuishi bila yeye ni mtihani sana.
Nisikilize Jerry, usilazimishe kuivaa suruali ambayo sio size yako, sababu unaweza kuilazimisha kwa kuivaa na mshipi, lakini bado itaonyesha kuwa sio size yako. Kama kakake ameonyesha kutokubali mapenzi yenu, mimi sioni haja ya wewe kumng'ang'ania yule msichana bro.
Alafu wewe Haris, kumvunja moyo. Mwache apambanie hisia zake. Jerry, mimi nipo na wewe. Usijali, leo ni madogo tu. Ili mradi Molini anakupenda, basi ondoa shaka, utakuwa naye tu.
Saidi, si tu kwamba mimi sitaki awe naye, lakini hebu fikiria, aliyepinga mapenzi yao ni kakake mkubwa. Hivi unafikiri Molini ataenda kinyume naye kweli? Alafu bro, wale ni sio ahadi yetu bro. Ukilazimisha sana watakuona kichekesho kwao.
Haris, itoshe basi. Mimi naamini kuwa mtu yoyote anayetaka kuoa si lazima awe na pesa wala mali. Hadhi walionayo acha wabaki nayo, maana sioni hicho ni kigezo cha kumzuia Jerry kuwa na Molini, na sote tunafahamu kuwa wanapendana sana.
Tuache marumbano, tutafute mwafaka ili jambo tunafanyaje? Maana mimi mwenyewe nahisi nimefika mwisho wa upeo wangu wa kung'amua nini nifanye.
Oye Alf,
Unalizungumziaje hili jambo? Maana tayari sumu ya mapenzi ipo kichwani mwa dada yetu.
Sikiliza mdogo wangu, mimi sikatai yeye kuwa kwenye mahusiano, ila yule kijana hamfai kabisa dada yetu. Maisha yake bado, na sidhani kama anaweza kumtunza.
Sawa kaka,
Alafu mwenyewe yuko wapi?
bado kajifungia ndani.
Sawa, tumpe muda tu, atakuwa sawa.
Molini, kwa juu wanakupa kaka zako, nifikiria utakuwa na akili sana. Hivi wewe unaendelea yule kijana maskini vile,
Na wewe kwa akili zako mbili unadhani naweza tembea na wewe?
na unadharau kweli?
Mapenzi yanatengenezwa na mioyo miwili iliyoridhiana. Hivyo basi, sipokelee ushauri kwa yeyote yule, na usikiliza moyo wangu.
Acha tuone kwa Chiza kaka zako kama kweli utaolewa naye.
Mimi nilikuwa nawaza kwa nini Jerry asitume barua posa kwao? Nahisi kwa kufanya hivyo huenda kakake akajua nia yako.
Wow, kaka hapo umetisha. Umefikiria poa sana. Ama unasemaje Aris kuhusu hili?
Sawa, mimi sipingi, ila ni nani atakayekuwa mshenga? Maana kwa woga niliokuwa nao sidhani kama naweza kumkaribia yule kakake.
Hilo niachieni mimi. Nilikuwa nafikiria kumtuma dadangu.
Dadako ataweza kweli?
Namwamini. Yule si ni dadangu mimi.
Kamwangalie nani anayegonga.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri, za kwako?
Bila shaka hapa ndo kwa kina Moline.
Ndio, wala hujakosea. Vipi kwani kuna tatizo? Karibu kae.
Wala hata hamna tatizo. Nimekuja na jambo la heri ambalo litatuunganisha sisi wote. Nimeleta barua kumposa dada yenu Moline. Hii hapa shika.